Hello, karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV. Karibu katika chaneli yako bora kabisa ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia habari ya mchezo wa jana ambao ulichezwa nchi ya Tunisia dhidi ya Club Africain dhidi ya Young African Sports Club katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Mchezo ulikuwa ni play-off ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa katika nchi ya Tanzania, dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Yanga African Sports Club dhidi ya Club Africain walitoka suluhu katika mchezo huo. Mchezo wao wa marudiano ambao umechezwa jana ulikuwa ni mmoja atoke mwingine aendelee na safari ya kuelekea katika hatua ya makundi, ambapo Yanga African Sports Club imeweza kushinda goli moja katika kipindi cha pili, goli ambalo limefungwa na mchezaji kutokea timu hiyo Aziz Ki ambaye ameweza kuipatia ushindi timu ya Yanga African Sports Club na kuipeleka katika hatua ya makundi. Katika ushindi waliopata timu ya Yanga African Sports Club siku ya jana umewawezesha kuvuna kiasi cha pesa cha dola za Kimarekani 275,000 ambazo ukizikalkuleti kuja katika pesa za Kitanzania sawa sawa na shilingi milioni 500 na chenji zake. Vile vile katika ushindi waliopata timu ya Yanga African Sports Club siku ya jana umewawezesha kupangwa katika clubs ambazo zimeweza kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi, ambapo klabu hizo ni Yanga Africans Tanzania, US Monastir Tunisia, M Gallants South Africa, Sant Lupopo DR Congo, Asco de Kara Togo, DR Brest Congo Brazzaville, Plateau United Nigeria, ASEC Mimosas Ivory Coast, Future FC Egypt, Real Bamako Guinea, TP Mazembe DR Congo, Pyramids Egypt, USM Alger Algeria, FAR Rabat Morocco, Rivers United Nigeria. E bwana, hizo ndo timu 15 ambazo zimefuzu kuelekea katika hatua ya makundi ambazo zitaungana na Yanga katika michezo ambayo itapangwa kuelekea kufuzu kuingia robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. E bwana, mtazamaji wa Manyuz TV, nilikuletea habari hii ambayo inahusu timu ya Yanga African Sports Club kuingiza kitita kirefu cha pesa pamoja na kupangwa na timu ambazo zimefuzu kuelekea katika hatua ya makundi katika msimu huu wa kombe la shirikisho mwaka 2022. E bana, tukutane katika video zinazokuja hapo baadaye. Nikuage tu kwa sasa, chao.